Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Madaktari na wauguzi nchini Marekani wameeleza wasiwasi mkubwa namna wagonjwa wa corona wanavyodhoofika haraka na kufa, huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka kabisa. Wasiwasi wa kutokea maambukizi mapya ya virusi vya corona waongezeka China, nchi hiyo ikisema kuna wagonjwa ambao hawaonyeshi dalili za maambukizi. Karibu katika Duniani Leo. Sisi hapa tunaendelea kutii maagizo ya maafisa wa afya kwa kufanya kazi nje ya mazingira ya kawaida katika studio. Inabidi tuwe katika mazingira kama haya ya nje. Naitwa Kenneth Bwire. Jimbo la New York ambalo ndilo kitovu cha maambukizi ya virusi vya corona hapa Marekani limerekodi idadi ya juu zaidi ya vifo Jumatano kutokana na virusi vya corona baada ya watu 1900 kuaga dunia katika kipindi cha saa 24. Jumla ya watu 150,000 wameambukizwa virusi vya corona katika jimbo la New York pekee, huku maafisa wakisema huenda idadi ya vifo inayojulikana ikawa ya chini kuliko hali ilivyo halisi kwa sababu baadhi ya watu wamekufa wakiwa nyumbani. Madaktari na wauguzi wameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu namna afya ya wagonjwa inavyodhoofika kwa haraka na kufa. Madaktari wamesema kwamba sio tu watu wazee na watu walio na matatizo mengine ya kiafya wanaokufa, bali pia vijana waliokuwa wenye afya nzuri kabla ya kuambukizwa virusi hivyo. Madaktari wanasema hali ya wagonjwa inageuka mara moja na kuaga dunia hata kama dakika chache awali walionyesha hali nzuri. Zaidi ya watu 432 wameambukizwa virusi vya corona nchini Marekani. Virusi hivyo huathiri mapafu na kumfanya mgonjwa kushindwa kupumua. Afrika Kusini imetangaza vifo vya watu watano kutokana na virusi vya corona. Idadi hiyo ya vifo ndiyo ya juu zaidi kuwahi kuripotiwa Afrika Kusini ndani ya siku moja. Jumla ya watu 18 wamekufa kutokana na corona nchini Afrika Kusini. Nchini Somalia, wizara ya afya imesema mtu mmoja, mwanaume mwenye umri wa miaka 58, amekufa kutokana na maambukizi ya corona. Mtu huyo hana historia yoyote ya kusafiri nje ya Somalia na alikuwa akipata matibabu katika hospitali ya Matini katika mji mkuu wa Mogadishu. Uganda imepiga marufuku watu kufanya mazoezi nje ya nyumba zao kama hatua ya kudhibiti maambukizi ya corona. Rais Yoweri Museveni ameamrisha watu wanaotaka kufanya mazoezi kufanya hivyo nyumbani kwao, akiongezea kwamba atajirekodi video na kuonyesha raia wa nchi hiyo jinsi ya kufanya mazoezi ya mwili wakiwa nyumbani kwao iwapo hawajui. Museveni ametoa amri hiyo baada ya video na picha zinazoonyesha watu wakifanya mazoezi barabarani jijini Kampala kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nchini Kenya, wabunge wamelazimika kuweka wazi matokeo ya vipimo vya corona walivyofanyiwa baada ya vyombo vya habari nchini humo kuripoti kwamba baadhi ya wabunge walikuwa wameambukizwa virusi hivyo na kuzua wasiwasi mkubwa kati ya raia ambao hutangamana nao kila siku. Maabara ya Lancet iliyowapima wabunge imekanusha ripoti hizo za vyombo vya habari vya Kenya ikisema ni za uongo na za kupotosha. Lancet imetaka vyombo vya habari vya Daily Nation na The Star vilivyochapisha habari hizo za wabunge kuambukizwa corona kuomba msamaha. Benki ya Dunia imeonya kwamba sekta kadhaa zikiwemo biashara, utalii na usafirishaji wa bidhaa katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara zitaathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Ripoti ya Benki ya Dunia inaeleza kuwa maambukizi ya virusi vya corona yatagharimu ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara takriban dola za Marekani bilioni 79. Idi Uwesu na taarifa zaidi.
Benki ya Dunia inatahadharisha kuhusu mdororo wa uchumi katika siku za usoni. Nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zijiandae na hali hiyo, kwani tafiti zinaeleza kuwa kutokana na hali ya uchumi kushuka, sekta nyingi zitaathirika na kusababisha mambo kama hali ya chakula kuyumba, uzalishaji kushuka na uagizaji wa bidhaa za chakula kupungua kutokana na gharama kuongezeka. Usafirishaji kwa njia ya maji ni mojawapo ya sekta zitakazoathirika. Julius Nguhula, ambaye ni mtaalamu wa usafirishaji majini, anasema kutokana na kushuka kwa uhitaji wa bidhaa na mali ghafi, athari hazitaishia tu kwenye sekta ya usafiri.
bali mpaka kwa mwananchi wa kawaida.
Bidhaa zitapungua. Kama zikipungua Tanzania, mpaka madala na manini ma pick up yanayosomba mizigo yatakaa mtaani. Imeanza na meli lakini inaathiri nini? Mpaka magari. Madereva wanaoendesha magari watakaa pembeni. Sheli zinazouza mafuta zitashindwa kupata wateja. Lakini pia vitu kama sukari ambavyo mama lishe ananunua ili auze chai, na venyewe vitaanza kupatikana kwa ufinyu. Kwa hiyo vitapanda thamani, bei zitakuwa juu sana.
Wakati sasa Benki ya Dunia ikitaka nchi kuja na mipango ya kukabiliana na anguko la kiuchumi kwa kuwa na programu za kukinga jamii, kwa kuweka utaratibu wa kutoa chakula, kuweka unafuu wa kodi kwa wananchi ili kupunguza ukali wa hali mbaya ya uchumi, jamii nayo ione umuhimu wa kutunza kipato chao.
Hii inatuambia nini? Huu ni wakati ambao zile resources tulizo nazo upande wa serikali, tunasema macroeconomic economics, inabidi zianze kutunzwa au kutumiwa kwa uangalifu sana. Lakini pia microeconomics kwa individual level, kwa mtu mmoja mmoja, ni wakati wa vile tulivyo navyo rasilimali ambazo Mungu ametupa tutumie kwa uangalifu sana.
Kwa jumuiya za kimataifa kama vile ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Jangwa la Sahara SADC zina makubaliano ya kuendeleza biashara katika kipindi hiki kwa kuweka mipaka wazi kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa kama sehemu ya kuendelea kutoa fursa ya biashara na sekta zinazoingiliana walau kuendelea kufanya kazi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Idadi ya maambukizo na vifo kutokana na janga la COVID-19 katika nchi zilizoathirika zaidi imeongezeka, ambapo kulingana na takwimu za shirika la afya duniani kuna watu 1,356,000 kufikia asubuhi ya leo kote duniani, ingawa baadhi ya mashirika ya habari yanatoa idadi ya zaidi ya watu 1,500,000. Marekani inaendelea kuwa na idadi kubwa ya watu wanaofariki kwa siku, ambapo kwa siku ya pili mfululizo kumekuwepo na watu 2,000 waliofariki na kufikisha idadi ya vifo kuwa 14,500 kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins hapa Marekani. Hispania imeripoti kwa upande wake ongezeko kubwa la maambukizi kwa siku moja kufikia 6,180 na kulingana na wizara ya afya nchi hiyo idadi imefikia 150,000. Shirika la Afya Duniani WHO limesema hii leo kwamba linahitaji dola milioni 130 kwa shughuli za huduma dharura nchini Zimbabwe, ambapo ukame na kudumaa kwa uchumi kumesababisha upungufu mkubwa wa chakula na hali kuwa mbaya zaidi kutokana na janga la virusi vya korona. Mkurugenzi wa WHO nchini Zimbabwe Eddie Rowe amesema wanahitaji fedha hizo kwa shughuli zao za dharura hadi mwezi Agosti ili kuepusha janga kuwa kubwa zaidi nchini humo. Ingawa kuna watu 11 tu wanaoripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, lakini wataalamu wa uchumi wanatabiri kwamba uchumi unaweza kudumaa kwa mara ya pili mfululizo mwaka huu pale janga hilo la afya likisababisha shughuli zote za kiuchumi kusita nchini humo. Rais Barham Saleh wa Iraq amemteua mkuu wa idara ya ujasusi Mustafa Kadhimi kuwa waziri mkuu mteule wa tatu mwaka huu, siku moja baada ya aliyemtangulia Adnan Zurfi kutangaza ameshindwa kuunda serikali yake. Kadhimi mwenye umri wa miaka 53 amekuwa na uhusiano wa muda mrefu na Marekani, lakini wachambuzi wa kisiasa wanasema ameimarisha pia uhusiano wake na Iran, hasimu wa Washington, mnamo miezi ya hivi karibuni. Uteuzi huo umetangazwa siku moja tu baada ya kaimu waziri mkuu Adel Abdul Mahdi kuongoza mkutano wa baraza la mawaziri kujadili swala la kuendelea kuwepo kwa wanajeshi wa Marekani nchini mwake. Abdul Mahdi amesema mambo yamebadilika na hali ya hivi sasa inahitaji watafakari upya uamuzi wao wa kuendelea kwa Marekani kuwepo nchini humo kwa kuzingatia zaidi maslahi ya Iraq, maslahi ya kikanda na maslahi ya dunia pamoja na maslahi ya Marekani kama mshirika na rafiki katika vita dhidi ya ugaidi.
Viongozi wa Italy na Hispania wanatoa wito kwa Umoja wa Ulaya kufikia makubaliano juu ya mpango wa kusaidia nchi zinazoathirika vibaya na janga la corona, hasa nchi hizo mbili. Baada ya mazungumzo mengine ya saa 16 jana, mawaziri wa fedha mataifa 19 ya Umoja wa Ulaya wameshindwa kufikia makubaliano juu ya mpango wa msaada wa dharura kunusuru uchumi wenye thamani wa dola bilioni 543. Mpango huo unalenga kutoa mikopo ya dharura kuokoa uchumi wa nchi za Ulaya pamoja na kuhakikisha makampuni yanaendelea kupata mikopo kutoka Benki ya Uwekezaji ya Ulaya ili kuweza kufanya kazi na kusaidia makampuni ili yasichukue hatua za kuwafukuza kazi wafanyakazi wakati huu mgumu wa janga la COVID-19. Na thamani za hisa katika masoko ya fedha ya dunia zimepanda kidogo hii leo kutokana na matumaini kwamba huenda janga la afya kutokana na ugonjwa wa mapafu wa COVID-19 unakaribia kufika kilele chake na kuweza kuanza kupunguka karibuni. Bei katika masoko ya Ulaya zimepanda kwa siku ya nne mfululizo kwa asilimia 1.7 hii leo. Wakati huo huo, hali ya matumaini imekuwepo leo kutokana na habari kwamba wazalishaji wakuu wa mafuta duniani wataweza kupunguza kwa idadi kubwa uzalishaji wa mafuta wanapokutana kwa njia ya mawasiliano ya video hii leo. Bei ya mafuta ilipanda kwa asilimia 6.18 hapo jana jioni na kufikia dola 25 kwa pipa.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameunga mkono juhudi zinazochukuliwa na Shirika la Afya Duniani WHO, akisisitiza kwamba janga la virusi vya korona ambalo limetishia uhai wa binadamu kote duniani halina muda wa kuruhusu kupunguzwa kwa bajeti ya shirika hilo linalofanya kazi kukabiliana na maambukizi.
We're close to every nation. We're colorblind. We're, what do you call it? Wealth blind. It's the Secretary General's belief that the World Health Organization must be supported as it is absolutely critical to the world's efforts to win the war against COVID-19.
Msemaji wa katibu mkuu Antonio Guterres, Stephane Dujarric, amesema ni muhimu sana kwa viongozi wote duniani kuchukua hatua za dhati kukabiliana na virusi vya korona. Amesema juhudi zinazochukuliwa na WHO ni lazima ziungwe mkono.
This virus is unprecedented in our lifetime, requires an
Dujarric ameongezea kwamba Guterres anaamini kwamba janga hilo litakapomalizika kabisa, lazima uchunguzi utafanyika kujua ukweli jinsi lilivyoanza na kusambaa kwa haraka pamoja na hatua zilizochukuliwa kukabiliana na maambukizi.
As soon as this outbreak started, China was able to identify the pathogen quickly and sequence it and share the sequence with the rest of the world, and the rest of the world had the sequence to prepare for.
Amesema hatua hiyo itachukuliwa ili kujifunza jinsi ya kukabiliana na janga kama hilo katika siku zijazo. Shirika la Afya Duniani limekosolewa sana na Rais wa Marekani Donald Trump jinsi limeshughulikia janga la corona.
We see everybody equal.
Trump ametishia kusitisha au kuacha kabisa ufadhili wa kifedha wa Marekani kwa shirika hilo.
We belong to all member states equal. So we respect every nation.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ametetea jinsi WHO linavyofanya kazi zake na kutaka vita dhidi ya virusi vya korona kutoingizwa siasa.
When I said not to politicize it, I have to also recognize the role of the media in some countries, having fueled the fight and politicizing it too.
Amekanusha madai ya Rais Donald Trump kwamba Shirika la Afya Duniani linapendelea China, akisisitiza kwamba WHO halina ubaguzi wowote na kwamba linashirikiana na kila nchi.
Please, please mobilize the whole world to fight against a common enemy, an invisible enemy.
China imetangaza mikakati mipya ya kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya korona kutoka kwa watu ambao huenda wameambukizwa virusi hivyo lakini hawaonyeshi dalili za maambukizi. Hii ni baada ya nchi hiyo kuripoti ongezeko la visa vipya vya maambukizi. Watu 63 wameripotiwa kuambukizwa virusi hivyo katika China bara. Kati ya walioambukizwa, 61 ni wasafiri waliowasili China kutoka sehemu zingine. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona China sasa imefikia 81,865. Japo idadi ya maambukizi mapya nchini China imepungua kwa kiasi kikubwa tangu ilipofikia kilele mwezi Februari, maafisa wanataka watu kuwa makini huku hali ya wasiwasi ya kutokea tena maambukizi mapya ikiongezeka. Kando na kuzuia wasafiri kutoka nje ya nchi walioambukizwa virusi hivyo, China pia imeripoti kuweka mikakati ya kuwapa msaada wa kiafya watu ambao wameambukizwa lakini hawaonyeshi dalili za maambukizi kama kukohoa au kuwa na joto jingi mwilini. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab atakaimu kama waziri mkuu serikali inapojadili jinsi ya kushughulikia hali nchini humo baada ya kufunga shughuli za kawaida ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Waziri Mkuu Boris Johnson anaendelea kutibiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku ya tatu. Madaktari wanasema hali yake inaendelea kuimarika. Serikali ya Uingereza inajitayarisha kujadili hatua ngumu zaidi iliyochukuliwa ya kufunga shughuli zote za kawaida na watu kusalia nyumbani Kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Wakati tukiandaa ripoti hii, jumla ya watu 7,097 wamekufa kutokana na virusi vya corona nchini Uingereza. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi kupisha matangazo, tunarejea na sehemu ya pili.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick. And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutangazwa kuwa mgombea wa urais nchini Marekani kwa tiketi ya chama cha Democratic. Hii ni baada ya Seneta Bernie Sanders kujiondoa katika kinyang'anyiro cha tiketi ya chama hicho. Biden atamenyana na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba tarehe 3 mwaka huu utakaofanyika katika mazingira ya wasiwasi mkubwa kutokana na janga la virusi vya corona. Akitangaza kujiondoa kwake katika kinyang'anyiro cha tiketi ya chama cha Democratic, Senator Bernie Sanders amemtaja Biden kuwa mtu wa kuaminika na asiye na doa lolote. Hata hivyo, hakutangaza moja kwa moja kwamba hatamuunga Biden mkono. Sanders amesema jina lake litasalia kwenye karatasi za kupigia kura katika majimbo ambayo hayajafanya uchaguzi wa chama ili aendelee kupata wajumbe ndipo awe na ushawishi mkubwa ndani ya chama. Biden anayeungwa mkono na kiasi kikubwa cha viongozi wa chama cha Democratic ameambia wafuasi wake kwamba alifanya mazungumzo ya muda mfupi na Sanders Jumatano. Biden amemtaja Sanders kuwa rafiki wake mzuri, mwenye maono mazuri sana ya maendeleo, aliyejitolea kwa nafsi na moyo wake wote kuleta uongozi mzuri kwa Marekani. Rwanda inaadhimisha wiki nzima ya kumbukumbu ya miaka 26 ya mauaji ya halaiki ya watu. Hata hivyo, familia zinazoomboleza zimeshindwa kukusanyika pamoja kwa sababu nchi hiyo inatekeleza hatua za kuzuia wananchi kukaribiana kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Hadija Riami ana ripoti kamili.
Serikali ya Rwanda imeamuru watu kukaa majumbani ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19 na hivyo wananchi wameshindwa kukutana hadharani kwa kumbuka wapendwa wao ambao ni miongoni mwa watu 800,000 waliouawa katika mauaji ya halaiki ya mwaka 1994. Kawaida ya watu waliopoteza wapendwa wao hutembelea eneo la kumbukumbu ili kutoa heshima zao. Mwaka huu wataangalia kwa njia ya televisheni wakati nchi ikiadhimisha mauaji ya halaiki ambayo yalidumu kwa siku 100. Rwanda ina zaidi ya kesi 100 ambazo zimethibitishwa za COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona. Mwezi uliopita taifa hilo lilifunga mipaka yake kama sehemu ya hatua za kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Iliwaamuru raia wake kubaki majumbani na kuruhusiwa kutoka nje pale tu wanapokwenda kwa shughuli maalum na kuwekewa masharti ya kusafiri kati ya miji na mikoa. Nchi jirani ya Uganda imeweka marufuku ya kutotoka nje na kusimamisha kwa muda usafiri wa kimataifa. Kenya nayo imefanya hivyo hivyo. Mapema wiki hii Rais Paul Kagame alisema katika hotuba yake iliyorushwa moja kwa moja na shirika la utangazaji la serikali kwamba Rwanda ni vyema ikumbuke mauaji ya halaiki licha ya kuwepo kwa mlipuko wa virusi vya corona. Aliweka shada la maua na kuwasha mwenge wa matumaini katika kumbukumbu ya Gisozi ambako zaidi ya watu robo milioni wamezikwa. Pierre Dusingizemungu, mkuu wa taasisi ya Ibuka, taasisi kuu kwa ajili ya manusura wa mauaji ya halaiki, anasema
Les rescapés ont choisi de suivre trois principes fondamentaux.
Manusura wa mauaji ya halaiki wameamua kufuata misingi mitatu: kukumbuka kilichotokea, iwe mvua, theluji au jua, au hata kama tunakabiliwa na vikwazo.
Premier principe, c'est le principe de faire ce travail de mémoire constamment, qu'il pleuve, qu'il neige, qu'il fasse soleil,
Misingi hii imeelezewa katika katiba ya Rwanda.
Kiasi cha Watusi 800,000 na Wahutu walio na msimamo wa kadri waliuawa katika ghasia ambazo zilianza Aprili 6 mwaka 1994 baada ya Rais Juvenal Habyarimana na Rais wa Burundi Cyprien Ntaryamira. Wote Wahutu walifariki wakati ndege yao ilipotunguliwa katika mji mkuu wa Rwanda. Washambuliaji mpaka hivi leo hawajajulikana.
Sur le plan psychologique. Parce qu'il y en a certainement qui vont avoir traumatisme dans cette période spécifique.
Kwa upande wa kiwango cha saikolojia, kuna wale ambao wanaishi maisha ya wasiwasi kwa sababu ya kile ambacho walikishuhudia wakati huo.
Nous avons pris des mesures pour essayer de contenir ce problème en essayant de travailler correctement avec la structure.
Tumechukua hatua kadhaa kujaribu kudhibiti tatizo hili kwa kufanya kazi na wataalamu wa afya. Sisi taasisi ya Ibuka tumechangia pia mafunzo ya wanasaikolojia na wataalamu wa afya ya akili.
Kwa muda wa miaka 25 iliyopita, maelfu ya watu walikuwa wanafanya maandamano kutoka kwenye bunge mpaka kwenye uwanja wa mpira. Wanapoingia huko, taa huzimwa na giza linavunjwa kwa miali ya moto ya mishumaa iliyowashwa, huku manusura wakizungumza. Mwaka huu Rwanda ilianza kumbukumbu ya wiki nzima, huku familia zikiwa zimezuiliwa kutoka nje na vituo vya redio na televisheni vilirusha vipindi na nyimbo kuwakumbuka waathirika. Mamlaka bado zinafukua miili ya wale waliouawa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hofu ya kuambukizwa virusi vya korona inasababisha baadhi ya watu kuathirika kimawazo kutokana na kuongezeka kwa hali ya wasiwasi. Aidha, kumekuwepo na ripoti kuwa wahudumu wa afya ambao wanaendelea kuwashughulikia wagonjwa wa virusi vya korona huenda wakaathirika kisaikolojia kutokana na kushughulikia idadi kubwa ya watu wanaofariki, anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Wataalam wanasema matatizo ya afya ya akili yanaonekana kuongezeka kote duniani kutokana na janga la virusi vya korona. Wafanyikazi wa huduma ya afya wanasemwa kuwa na uwezekano wa kuathirika zaidi, ikifuatiwa na watu walio katika karantini na familia zao. Nchini Kenya ambako virusi hivyo vimeathiri pia, mtaalamu wa afya ya akili Regi Mwenje anasema huenda nchi ikahitaji msaada wa kisaikolojia sawa na ule wanaopewa waathiriwa wa vita na majanga.
Ni binadamu kama sisi, ni binadamu kama mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo hili janga pia wanaliogopa, linawapea wasiwasi, na wao kidogo wako na tatizo zaidi, kwa sababu kwa kila siku wakiwa kazini wanakutana na hawa watu ambao wako na ugonjwa wa corona, wanawatibu, alafu wanawaona pengine wakiaga. Kwa hivyo kwa watu ambao ni wahudumu wa afya, especially wale ambao wanafanya katika kliniki ambazo zinawahudumia hawa wagonjwa wa corona, wao ndio wameathirika zaidi kwa afya ya akili kuliko pengine mtu mwingine yoyote.
Shirika la Afya Duniani WHO limekiri kuwa janga hili la korona linaweza kuchangia msongo wa mawazo na limeshauri watu wachague kwa umakini vyanzo vyao vya habari. Kauli hii ikiwa dhahiri hasa katika mitandao ya kijamii ambapo kila kukicha kuna taarifa mpya zinazochanganya watu kuhusu COVID-19. Wataalamu wa afya ya akili wanahoji kuwa iwapo serikali itapiga marufuku ya kutotoka nje kabisa, basi hatua hii huenda ikaathiri zaidi watu kisaikolojia.
Ama watatu ama wanne inakuwa mkubwa sana na ukae kwa nyumba siku moja mbili, ya tatu uone hauna chakula, hiyo stress ambayo inatokana na kuona kwamba hauwezi lisha watoto wako, hauwezi jilisha, itaendelea kuathiri hawa watu, na tutaona kwamba pengine itafika mahali watashindwa kustahimili. Wengine watakuwa wagonjwa kabisa, wapate depression, wengine PTSD na magonjwa mengine.
Idadi ya wanaothibitishwa kuugua virusi vya korona vinazidi kuongezeka nchini Kenya, huku serikali wiki hii ikitangaza kuwafungia mahali waliko wakaazi wa maeneo yaliyo na visa vingi vya virusi vya korona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Sudani Kusini imeripoti visa viwili vya maambukizi ya virusi vya korona, kisa cha kwanza kikiwa mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Lakini miaka kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na ufadhili mdogo katika sekta ya afya vimepelekea nchi hiyo changa duniani kuwa na mfumo mbaya wa afya, hali inayosababisha wasiwasi mkubwa wa kutokea maambukizi makubwa nchini humo.
Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Juba, Sheila Poni.
Kabla ya kufunga mipaka yake na viwanja vya ndege, Sudan Kusini imekuwa ikichukua tahadhari kadhaa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Lakini safari za kila mara za maafisa wa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine kutoa misaada zinaiweka nchi hiyo katika hatari kubwa ya maambukizi, ikizingatiwa kwamba mtu wa kwanza kuripotiwa kuambukizwa alikuwa mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Makamu wa kwanza wa Rais Riek Machar anaongoza tume maalum ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
The high-level task force has put in place
Kamati maalum ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona imeweka mikakati kadhaa ya kiafya wiki mbili zilizopita, ikiwemo kuhimiza watu kutokaribiana, njia mojawapo ya kuzuia maambukizi.
Kwenye barabara za mjini Juba, agizo la watu kutokaribiana linaonekana kutozingatiwa watu wanapokuwa katika shughuli zao za kila siku.
In fact, it will be very
Itakuwa vigumu sana kwa nchi kama Sudani Kusini kwa sababu tunakabiliwa na uhaba mkubwa wa vitu muhimu kama maji. Kuna hali ya uoga mkubwa kati ya watu hasa sokoni.
China imewekeza sana nchini Sudan Kusini na ina idadi kubwa ya wanajeshi wanaohudumu katika jeshi la Umoja wa Mataifa nchini humo. Katika mahojiano na balozi wa China nchini Sudan Kusini, Huang Ning, mwezi Februari, China iliahidi kuisaidia Sudan Kusini kukabiliana na virusi vya korona.
For the years, we have been building the capacity.
Kwa miaka mingi tumekuwa tukiimarisha mfumo wa afya wa Sudani Kusini. Kufikia sasa, idadi kubwa ya wafanyakazi wamepatiwa mafunzo nchini China. Tunasaidia kujenga mfumo wa kukabiliana na magonjwa nchini Sudani Kusini.
Lakini miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini, nchi changa zaidi Afrika, vimesababisha sekta ya afya ya nchini humo kuwa katika hali mbaya bila ya ufadhili wa kutosha. Maafisa wa Sudan Kusini wamekiri kwamba hawana mashine za kutosha za kuwasaidia wagonjwa kupumua katika nchi hiyo yenye zaidi ya watu milioni 12.
I want people not to be panic.
Nawahimiza watu kutokuwa na taharuki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Nataka watu kuwa makini na kutoa habari muhimu kuhusu maambukizi kwa maafisa wa afya nchini.
Lakini maafisa wanasema wanahitaji msaada zaidi kutoka kwa mashirika ya kimataifa kufadhili sekta ya afya ya Sudan Kusini pamoja na kusaidia katika juhudi za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona katika nchi ambayo bado inauguza vidonda kadhaa vya vita vya miaka mingi vya wenyewe kwa wenyewe.
Ripoti tofauti zinasema kwamba Kanye West pamoja na Mariah Carey na mcheza filamu mashuhuri Tyler Perry watashirikiana katika misa maalum ya Pasaka kanisani huko jimbo la Texas. Kanisa maarufu huko Houston ndilo litakuwa mwenyeji wa misa ya Hope is Alive siku ya Jumapili, na wataipeperusha moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii. Sehemu nyingi za ibada zimebadili ufanyaji wa ibada ndani ya nyumba za ibada kwa sababu ya janga la COVID-19. Wakuu wa kanisa wamesema misa ya Pasaka itarekodiwa mapema kesho Ijumaa na maafisa wa eneo akiwemo mkuu wa polisi wa Houston Art Acevedo na vilevile mkuu wa idara ya zimamoto Houston Sam Pena wanapanga kurekodi sala kwa ajili ya mji huo. John Prine ambaye ni mtunzi mashuhuri wa nyimbo amefariki dunia wakati akiwa kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Vanderbilt huko Nashville. Alikuwa na umri wa miaka 73. Alilazwa hospitalini mwezi uliopita baada ya kuugua ghafla akiwa na dalili za virusi vya korona, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa familia yake iliyobandikwa kwenye mtandao wa Twitter na kuthibitishwa. Alikuwa na album na single au blockbuster, lakini alikuwa mtu maarufu aliyefuatiliwa na wengi na alishinda tuzo kadhaa za Grammy. Alifanikiwa kurekodi na kufanya hatua kadhaa katika miaka yake ya 70.
Tunakamilisha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mtazamaji, jinsi sisi tunavyofuata maagizo ya maafisa wa afya kufanya kazi nje ya mazingira yasiyo na watu wengi, nawe fuata maagizo ya maafisa wa afya, wanachokwambia ndicho cha kufuata. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.